Huku. Kama ni karani yupo huku, mwazini yupo huku, mzee wa kanisa yupo huku, shemasi mkuu wa kike, shemasi mkuu wa kiume. Napouliza swali, naibu waziri anatoka pale anakuja kujibu. Tunamtaka waziri mwenye dhamana naye anakuja kujibu hapa. Mmenielewa? Kama umenielewa punga mkono. Karibu Mheshimiwa Spika wa bunge letu, bunge linaenda kuanza. Karibu.
Asanteni waheshimiwa wabunge. Sasa bunge letu linaanza. Tunaanza na karani wetu. Kwa nini washiriki wetu hawaoni umuhimu wao ushirika wao ikiwa kadi ya ushirika au utambuzi wa mahali walipo? Naibu waziri, majibu tafadhali. Nini kifanyike?
Asante Mheshimiwa Spika kwa swali lako zuri, nitajibu kama ifuatavyo. Washirika wanatakiwa kwamba wanapoondoka au kuhama, wanatakiwa kutoa taarifa kwa karani wa kanisa ili tuwapatie barua za utambulisho huko mahali wanapokwenda. Asante.
Waziri mwenye dhamana, karibu.
Karani wa kanisa, karibu.
Karibu, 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 karibu.
Washiriki wengi wamekuwa na changamoto ya kuhama na kuondoka kwenye kanisa mahalia bila kuomba ushirika wao, na hii ni sababu washiriki wengi kutokuwa na uelewa juu ya kuomba ushirika wao katika kanisa wanalokwenda, kuomba kanisa mahalia kupeleka katika kanisa wanalokwenda. Hii ni changamoto kwa wengi, lakini ufafanuzi na uzuri zaidi juu ya muhimu wa kuomba ushirika wako unakusaidia wewe mwenyewe pia kuendelea kukua kiroho mahali uliko, maana utatumika katika kazi ya Bwana. Na ushauri washiriki wenzangu ambao mpo katika kanisa hili la Bwana, kuomba ushirika wako sio tiketi ya kwamba utakosa marafiki au utakosa kuaminika au utakosa huduma mahali ulikotoka, ila inakusaidia wewe unapofika utumike kwa kazi ya Bwana. Na ni rahisi tu unapokwenda kule, hata kama unakaa miezi 5, miezi 3, omba ushirika wako ili uweze kutenda kazi, unaweza kutumia katika kazi ya Bwana. Ukirudi pia haufungwi kwamba umeshahamisha ushirika hata mara tano kwamba utazuiliwa. Ni haki yako kuwa na ushirika wako mahali popote ulipo, na uweze kupata huduma na uweze kutenda kazi ya Bwana popote pale ulipo katika kanisa la Bwana. Bwana awabariki.
Tunaendelea na wizara ya shule ya Sabato. Tunaendelea na wizara ya shule ya Sabato. Kwa nini washiriki wetu hawawahi shule ya Sabato, hawanunui lesoni, hawana vitabu vya nyimbo, hawana Biblia na hata walivyo navyo hawasomi kwa mpango? Naibu waziri, nini kifanyike? Majibu tafadhali.
Asante ndugu Mheshimiwa Spika, nitajibu swali lako kama ifuatavyo. Kwa sababu watu hawana lesoni, hawana Biblia, hawana kitabu cha nyimbo, tutafuatilia na kusoma kwa ufasaha.
Katika naibu waziri majibu tafadhali. Dakika moja kujibu swali.
Cha kufanyika ni kwamba watu wa Mungu hawa hawasomi lesoni zao, na pia kama ulivyosema hapo, kinachotakiwa kifanyike ni kwamba asilimia kubwa sana washiriki wamekuwa hawajaona umuhimu wa shule Sabato, na wengi wamekuwa wakikwepa hasa kuchangia lesoni, wakiona kwamba ni mzigo mzito sana kwao. Kwa maana hiyo wanabaki nyumbani wakisubiri shule Sabato ishe waje huduma kuu. Cha kufanyika ni kwamba washiriki waone umuhimu wa shule ya Sabato kwamba ni muhimu kwao. Cha kufanya wanunue lesoni zao na pili wazisome kila siku. Asante Naibu Spika.
Katika kanisa letu lina watu muhimu sana ambao wanastahili kupatiwa huduma nzuri. Hivyo waheshimiwa wabunge, tusikia vitu kutoka kwao. Hivi imekuwa desturi watu kutotembelewa, kuomba pamoja nao, kujua shida zao. Hivi tuweke huduma itolewe? Naibu waziri, majibu tafadhali. Shemasi wa kiume. Waziri, majibu tafadhali. Shemasi wa kiume.
Shemasi mkuu wa kiume hayupo. Kama yupo akumsaidia. Swali rudie. Rudia swali.
Katika kanisa letu lina watu muhimu sana ambao wanastahili kupatiwa huduma nzuri. Hivi waheshimiwa wabunge, tusikie vitu kutoka kwao. Hivi imekuwa desturi watu kutotembelewa, kuomba pamoja nao, kujua shida zao. Hivi tuweke bando ili huduma itolewe?
Asante Naibu Spika kwa swali lako zuri, nitajibu kama ifuatavyo. Haina haja ya kuweka bando ili kusudi kuwatembelea washiriki. Nitajitahidi kuwahamasisha maidara wote kuwatembelea washiriki na kutoa msaada kwa wahitaji.
Waziri, karibu.
Shemasi mkuu wa kiume.
Kulingana na idara ilivyo nyeti, kwa nini wabunge wengine hawana siri? Endapo mbunge akiomba ushauri, akieleza shida yake, inasikika kwa washiriki wote. Naibu waziri, nini kifanyike? Majibu tafadhali.
Nitashauri mashemasi wenzangu tuwe na siri.
Shemasi mkuu wa kike wa kanisa la Iputi. Shemasi mkuu wa kike hayupo. Twende idara nyingine.
Katika bunge letu lipo jeshi kubwa, lakini jeshi halina bunduki, halina viatu, halina sare. Hivi linatambulika kweli? Naibu waziri, majibu tafadhali, nini kifanyike?
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa swali lako, jibu nitasema kwa ifuatavyo. Nitashauri wanawake wenzangu tuweze kununua sare.
Mkurugenzi idara ya wanawake Iputi.
Asante Spika kwa swali zuri. Cha kuzingatia ni kwamba moja ni kujitambua, cha pili ni kutambua ya kwamba sisi tumewekwa kwa madhumuni maalum, lakini pia ni kujitahidi kujibaini kwamba sisi ni akina nani. Asante.
Lipo pambo la kanisa, hivi limepambwa kweli? Iko meza nzuri yenye maua, ina vitambaa, pini za mapambo. Naibu waziri, majibu tafadhali, nini kifanyike?
Asante Mheshimiwa Spika kwa swali lako zuri, nitajibu kama ifuatavyo. Watoto hawapewi vipaumbele makanisani kwa sababu hatujui umuhimu wa watoto. Tutajitahidi sisi viongozi kuweka ratiba nzuri ili watoto watambulike makanisani.
Waziri mwenye dhamana, majibu tafadhali.
Mkurugenzi idara ya watoto. Mkurugenzi idara ya watoto. Tuokoe muda, mwache ajibu, yupo. Rudia swali. Uliza ila watoto.
Lipo pambo la kanisa, hivi limepambwa kweli? Iko meza nzuri yenye maua, ina vitambaa na pini za kubania. Waziri, majibu tafadhali.
Ndiyo, lipo pambo na tunalipamba na tunalifanyia kazi.
Yaani sehemu yoyote, sekta yoyote, hapakosi kusikika habari ya fedha. Hata Mwokozi wetu aliuzwa. Hivi kwa nini wabunge hawapendi kutoa kwa njia ya bahasha? Eti wanaangalia fedha kama kubwa au ndogo. Mungu anataka tufanye nini? Naibu waziri, majibu tafadhali. Nini kifanyike?
Karibu, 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 karibu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa swali lako zuri, nitajibu kama ifuatavyo. Kinachotakiwa kufanyika, washiriki watoe kwa njia ya bahasha Na pia wasidharau kama pesa ni ndogo au kubwa, watoe kwa njia ya barua.
Karibu waziri mwenye zamana.
Mwazini wa kanisa. Karibu.
Karibu, karibu, karibu.
Kinachotakiwa ni kutoa sadaka kwa njia ya bahasha, na hata watoto wetu tunapowapa sadaka tuwapatie bahasha na kuwapa maelekezo pia. Asante.
Yaani jinsi tunavyopendeza na tulivyo ni sawa mbele za Mungu, ila mbona jengo letu linakosoa? Jengo la watoto hatuna. Tumekuwa pamoja nanyi kwa muda mrefu katika ibada, tunahitaji jengo letu watoto. Hamuoni kero tunavyowapigia kelele kwenye ibada? Naibu waziri, majibu tafadhali, nini kifanyike?
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa swali lako zuri, nitajibu kama ifuatavyo. Tutajitahidi tupate jengo la watoto kuanzia mwakani.
Waziri, karibu kwa majibu.
Mkuu wa majengo Iputi. Kiongozi wa majengo, kama hayupo mzee wa kanisa anakuja kulisaidia hivi. Karibu, karibu,
Karibu, karibu, karibu, karibu, karibu, karibu.
Yaani jinsi tunavyopendeza na tulivyo ni sawa mbele za Mungu, ila mbona jengo letu linakosoa? Jengo la watoto hatuna. Tumekuwa pamoja nanyi kwa muda mrefu katika ibada, tunahitaji jengo letu. Hamuoni kero tunavyowapigia kelele kwenye ibada? Waziri, karibu kwa majibu.
Asante waziri. Jambo la kwanza, hatuoni kero, tuliwazaa sisi wenyewe, kwa hiyo tutaishi nanyi siku zote, ila sasa tuna plani kwamba tujenge jengo la watoto kuanzia mwakani kama alivyosema waziri hapa, mwakani mambo yatakaa vizuri.
Tumekuwa hodari sana katika kuhubiri neno la Mungu, lakini ufuatiliaji haupo. Hata unafika wakati wale tuliowashuhudia wanatutafuta na kutuuliza, hivi tunatimiza wajibu tu? Nini kifanyike? Naibu waziri, majibu tafadhali. Mkuu wa usikivu.
Mwito wa kanisa.
Waziri, karibu.
Karibu, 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 karibu.
Asante Spika kwa swali lako na nitajibu kama ifuatavyo. Taarifa tunachukua na tunaendelea kufuatilia wale ambao wamebatizwa na wale ambao wamejitoa na wale ambao wanapenda kwa ajili ya kujifunza zaidi. Huduma hii imeendelea na tunaendelea kushirikiana na huduma zingine na kuhimizana kuwatembelea na kuwatia moyo warudi katika eneo ambao wamechagua kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Naomba kurudisha.
Asante.
Aha, nimekumbuka. Yuko waziri nyeti sana. Hivyo kwa nini vikao vya maidara vyote havifuatiliwi utekelezaji wake? Na hata naibu wa waziri hauitishi vikao vyako, vimekuwa vya kumulikwa kwa tochi, wakati wewe unasimamia idara zote na wewe mkuu wa huduma zote za wabunge. Naibu waziri, tafadhali, nini kifanyike?
Asante Naibu Spika kwa swali lako zuri, nitajibu kama ifuatavyo. Nitajitahidi kuhimiza vikao na kuitisha vikao ili kusudi kujadili changamoto za washiriki na kuhamasisha maidara wote tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Mkuu wa huduma ya kanisa.
Karibu na waziri kwa majibu.
Sambamba na kuhimiza, tutahakikisha kwamba kila idara na katika kanisa inatimiza kusudi la Injili kwa ajili ya kupeleka taarifa, na hii nitaomba kupitia ofisi ya wazee kushirikiana ili kukamilisha kusudi hilo. Naomba kwa kisi.
Aisee, nalikuwa mgonjwa, ulikuja kuniona. Nalikuwa mfungwa, ukaja kunitazama. Nalikuwa uchi, ukanivika. Nalikuwa yatima, ukanifariji. Hivyo Dorcas wanamlilia. Wewe Mheshimiwa Naibu Waziri unafanya hivyo na kanisani kwako?
Naibu waziri, majibu tafadhali.
Asante, nitajibu swali lako kama ifuatavyo. Katika kanisa langu tumekuwa ni wazembe sana wa kufanya kazi ya Mungu, maana wahitaji ni wengi, wagonjwa ni wengi, lakini hatufanyi hivyo. Nitawahimiza wanawake wenzangu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Asante.
Naibu waziri mwenye dhamana.
Kiongozi wa Dorcas hayupo. Wa wanawake tupatie kidogo. Tunafanya kazi sambamba. Kama hayupo endelea, Mheshimiwa Spika.
Yaani kuta nyingi za nyumba ziko ovyo, vyoo vyao, mashamba yao, lakini wewe mzee wa Amo umevaa suti nzuri, wewe huoni kilio chao? Utarekebisha lini kaka yangu? Naibu waziri, majibu tafadhali.
Asante kwa swali lako zuri, nitajibu kama ifuatavyo. Nitahimiza wazee wa Amo, cha kwanza tutaenda kuwajengea nyumba huku watu wa mbalimbali. Kitu cha pili tutawajengea vyoo, na kitu cha tatu tutawasaidia wazee. Mungu awabariki.
Asante.
Waziri mwenye dhamana.
Kiongozi wa AMO. Kiongozi wa AMO, karibu tafadhali. Makofi, makofi yanakuja hivi.
Karibu, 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 karibu,
Kwa jina la Mungu. Nyimbo ya Mungu.
Asante naibu, napenda kusema tu kwamba hilo jambo linafanyia kazi, mwakani jambo litakamilika. Asante.
Kumbe kazi za siku sita zinachosha, hivyo hupelekea watu kuimba kama wagonjwa, kuimba kwa uzoefu bila vitabu. Mungu anatukuzwa kweli au tunatimiza wajibu? Kiongozi wa idara ya kuimbisha, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, nitajibu kama ifuatavyo. Nitahimiza watu wanunue vitabu vya nyimbo na kuimba kwa ufasaha.
Waziri mwenye dhamana, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa swali zuri. Sababu inayopelekea watu kushindwa kuimba vizuri ni kwa sababu washiriki tulionao wengi hawana vitabu vya nyimbo, lakini pia hawana uelewa na nyimbo za Kristo. Nitatumia muda mzuri kuwahimiza washiriki kuwa na vitabu vya nyimbo, wakianza watu wazima mpaka kwa watoto, na nyimbo ziimbike majumbani, lakini kuwahimiza washiriki kuwahi kipindi cha shule ya Sabato wakati wa kujifunza nyimbo za vitabuni ili kujenga ufasaha katika uimbaji. Asante.
Mwisho, utekelezaji ufanyike. Mungu atusaidie. Karibu Mheshimiwa Rais kwa kuongezea machache na ombi. Mzee wa kanisa.
Rais ni mzee wa kanisa, karibu mkaribishe.
Karibu, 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 karibu.
Jamani, tumkaribishe Mheshimiwa Rais, makofi wote.
Asante sana watu wa Mungu. Kwa kuhitimisha sasa, niombe kila idara, maidara wote tuamke tufanye kazi. Mnasemaje watu wa Mungu? Kiongozi wa watoto, jitahidi watoto mwakani wawe na sare wote. Mnasemaje watoto wa Iputi? Mungu atusaidie sana. Kila idara, kiongozi wa idara ya mziki, mwakani watu waimbe kwa nota. Mnasemaje watu wa Mungu? Basi sitagusa idara nyingi kwa sababu muda wetu ni mchache. Mimi niombe, tuombe, tuhitimishe hii kipindi hiki. Basi tuombe. Mungu Baba unayeketi mahala pa siri juu mbinguni, asante Bwana kwa machache haya ambayo mtumishi wako umemtumia kufanya innovation kwa ajili ya kuendeleza kazi yako mbele.
Mbariki huyu Mama Edwini kwa kuleta kipindi hiki ambacho kila mmoja kwa namna moja amefahamu angalau wajibu wake kama mwanaidara kanisani. Asante Mungu wa mbinguni, tunakualika Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa mahali hapa. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina.